Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hivi leo kwani ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 29 mwezi wa 12.
Watu wanaamua kufunga mwaka au wanaamua kuanza kufanya maandalizi ya kufunga mwaka ili tukifungua tufungue nao.
Funga mwaka. Waje na mambo mengine.
Tufungue nao.
Tuendelee nao. Okay. Maana jumbe zimekuwa ni hatari sana.
Jumbe zimekuwa ni ndefu tena za kutisha.
Za kutisha, zinatishia wasomaji.
Eh?
Msomaji mpaka unajua ushawahi kufika sehemu taarifa ndefu sana sema inachosha kusoma, ngoja tu niache nao. Wanasemaga Mwafrika bana waga ni mvivu sana kwenye kusoma. Hata meseji ndefu yani sema nataka meseji ndefu hii taisoma baadaye.
Anataka asomewe.
Kumbe mle katikati kuna maana, unaambiwa nenda kwenye ile kona pale nimechimbia milioni 600 kachukue. Wewe mwana tu ni ndefu sema halieleweki. Kumbe ndani kule ungesoma hadi mwisho kuna ujumbe.
Sasa Sabra jana aliamua kutulaza unono
Sablai. Kabisa.
kwa jumbe nyororo.
Ya, ujumbe.
Leo tena bwana ameamua tena kuamka nayo nyingine.
Ameamka na nyingine tena.
Sabra naye siku hizi ana upepo.
Siku hizi ni wa moto.
Sabra.
Zamani kumbe alikuwa anabaniwa bana ile account ile ambayo inaonekana mpaka sasa ilinyang'anywa, ambayo anasema inamilikiwa na Isiaka Mtolo mwenye mume wake, akafungua ya kwake.
Akasema kwamba na ni kweli ile akaunti Isiaka amemnyang'anya kwa sababu ya wivu.
Yeah. Lakini kaamua kufungua ya kwake.
Ameamua sasa kufungua ili awe huru.
Na kila siku anaposti, anaandika nini. Kwa sasa hivi kashajiachia, uwanja ni wake.
Yeah.
Na ni hatari sana.
Na naona katika huu ujumbe wake wa leo amefungia mpaka comment.
Afungia comment ya.
Hapo ndio ujue sasa ujumbe wa moto.
Mambo ni mazito.
Sasa ameweka tuka video hapa alafu na kusema kwamba sound on. Ala, sound Na kusema kwamba nikiri katika tarehe ya leo, mwezi na mwaka ambao umebakisha siku mbili kwenye kuisha kwake.
On.
Mwaka ambao ulikuwa ni mgumu sana kwangu, ila ndo mwaka ambao nimekuwa mtu mzima kifikra, mawazo na hata maamuzi. Maana kila nilichokuwa nafanya ilibidi kwamba nikishirikishe katika halmashauri mpya katika kichwa changu. Kila mtu alikuwa ni mbaya kwangu kwa maoni yangu, kwamba kila mtu alikuwa mbaya kwangu kwa maono yangu, ila nilikuja kujua walikuwa si wabaya kwangu baadhi ya watu, ila hata mtu wa karibu walikuwa kwamba alikubali nipitie hayo magumu niliyokuwa napitia. Nilikuwa ni mtu wasonone sana. Wasonone sana alikuwa na maana
Masononeko yani. Okay.
Kwamba alikuwa ni mtu wa masononeko sana.
Masononeko sana.
Anasema kwamba wa kulalamika sana, nilikuwa ni mtu wa masononeko sana, nilikuwa ni mtu wa kulalamika sana, wa kuhuzunika sana, ila nimeamini mengi niliyokuwa nayapitia ni mtihani ambao Mungu wangu alikuwa na makusudi yake kunipitisha huko. Kwa sababu alinipa na njia na majibu katika mitihani yote hiyo. Pale nilipoamua kuwa karibu na yeye sana, niliona kila kitu chepesi katika ugumu wangu. Alhamdulillah.
Kwamba kapitia wakati mgumu sana.
Lakini Mungu alikuwa anamjaribu kumuonesha njia.
Mungu alikuwa yani anampa mtihani afu na majibu. Kama itakuwa majibu haya ni haya hapa mtihani ni huu.
Anasema najua watu walinibeza, walinicheka, walifurahi sana, ila wabaya hawawi wote. Baadhi yao walikuwa na mimi bega kwa bega mpaka nilipomaliza. Anasema kuna ambao walicheka sana na kuhisi nimechanganyikiwa nilipomweka Mungu wangu mbele yangu kwa kufanya ibada, kwani nilikuwa najua nini nataka, nini naomba. Hayakunivunja moyo maneno yao hata kidogo. Maana kubwa nilichokuwa natafuta ni amani na furaha, na kweli nilipata kwa kiasi kikubwa sana, kwani huzuni ilimudu kwa muda mdogo sana katika kipindi changu nilichokuwa napitia, kwa maana ilikuwa ngumu sana, ila nilivyoamini hakuna kitu kikubwa mbele ya Allah. Na najua sikuyapata yote ambayo niliyokuwa naomba, kwani Allah hukupa unachostahili na usichotaka. So nimepewa nilichostahili kuwa nacho mpaka sasa. Asante Mungu wangu, kwani nimeona uaminifu, kwamba nimeona uaminifu wako juu ya kusema subira ina malipo. Najua hizi ulizonipa ni posho tu, Malipo yangu bado na sichoki na yasubiri, maana mapito niliyopitia nikiwa na umri mdogo ni ufaulu wa hali ya juu katika maisha yangu, na niseme tu hakuna kitu tena kinachokuja kuniumiza katika maisha, ukiachana na swala la mimi kupata mtoto, maradhi au kupoteza mzee wangu. Basi hakitatokea tena kitu kingine cha kuniumiza roho kwa hapa duniani, na hakuna kitakachonishinda tena. Nimejifunza, nimeweza, naamini kupitia mimi. Hata wewe unayopitia kama niliyopitia, kama anasema kwamba hata wewe kama unapitia kama niliyopitia mimi utaweza, kwani naamini Mungu yupo na anajibu kwa wakati, hata kwamba hata wakutenge dunia nzima, muamini yeye tu peke yake.
Peke yake.
Alafu akafunga comment. So anasema kwamba kutokana na mitihani yote aliyopitia, anasema haamini na hadhani kama kuna kitu chochote ambacho kitakuja kumuumiza, tofauti na kupata mtoto, maradhi na kukosa na kuondokewa babake,
Alopitia kitakuja kumuumiza. Kwa maana yake na kuondokewa babake. Yaani hivyo ndio vitu ambavyo vitakavyokuja kumuumiza. Lakini vingine vyote haiwezekani. Maana yake kama ni mambo ya maumivu ya ndoa kayapitia, poteza babake kapitia, kwa maana yake kapitia.
kupoteza baba yake kapitia, maradhi kapitia, kukosa mtoto eti kundarini kumsema sema tu dope
Kapitia. Kwa maana yake kuna ndo niumie. Ndo ashaye kusema kwamba hivi kama sijakuruhusu kuniumiza siwezi nikaumia hata siku moja. Kwa hiyo utakuwa na bwabaji, unaongea hivi na hivi, lakini siwezi nikaumia kama sijakuruhusu niumie.
niumie.
Kwa sababu Sabla Silva amekuwa mwongeaji sana. Amekuwa mtoa ujumbe tofauti tofauti kwenda kwa mashabiki zake, na sometimes anaweza kawa vile ana wale tuseme mashabiki zake ambao ni wanamshabikia, anawafundisha, kwa sababu wanawake wengi sana wanapitia changamoto tofauti tofauti. Pia anaweza kawa anawatia moyo kwamba bwana usivunjike moyo, mimi bwana nishakupitia hiki na hiki na hiki.
Nakubali.
Ilifikia hatua kila mtu ananiongea hivi, lakini unaona mpaka sasa naendelea na mambo yangu fresh. Kwa hiyo wewe jipe muda, ya mambo ni ya kitambo tu yanakata. Kwa hiyo wewe jiamini, jikubali mwenyewe, pambana, fanya tu kazi zako, endelea kupata pesa, wasikupe pressure watu. Kwa hiyo sasa hivi ndo kazi yake Sabla kuwapa moyo watu na yeye kujikubali kwa jinsi alivyo changamoto alizopitia, anaamini sitokuja kuumia tena. Huenda lakini kwa sababu
Sio wewe ndani hapa ndugu yangu hata kuja kumia.
kwa sababu tujui ndugu yangu, unajua bana kuna situation ambazo zinatokeaga tena unamwamini hata mpenzi wako au mme wake labda sasa aliye naye Isiaka, afu akaja kufanya tena tukio jingine sasa anasema da, yani tena kweli yani ndio imekuwa hivi.
Sasa mimi nasema mwenyewe.
Unajua bana sisi wao tunajifariji kwa muda, afu mwisho wa siku kuja kupata changamoto unaanza kujutia tena, sema da ise ningejua yani basi tu yani acha tu. Kwa hiyo tena mwanaume tena amenifanyia haya. Kwa hiyo hapo bana hamna namna, ngoja tu, ngoja, ngoja, ngoja nivumilie. Lakini maumivu huwa yapo tu mengi sana. Kwa hiyo unaweza kusema leo sitaumia tena kwa sababu ya mapenzi na nimejifunza, lakini kwaja kaumizwa pia.
Nakubali. Kweli.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.